Chini ya mbingu ambalo litupasalo kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Na mstari wetu wa msingi ni katika Yohana sura ya 20, Yohana sura ya 20 na ule mstari wa 30 mpaka 31. Yohana 20 mstari wa 30 mpaka 31. Amina. Tuko pamoja? Yohana 20 mstari wa ngapi? 30 mpaka 31. Ndio mstari wetu wa msingi. Naomba tufungue Biblia zetu. Yohana sura ya 20 mstari wa 30 mpaka 31. Biblia inasemaje? Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Turudie tena, Yohana 20 mstari wa 30 mpaka 31. Twende tusome pamoja. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Hebu unaposema Yesu ndiye Kristo maana yake ni nini? Unaposema Yesu ndiye Kristo maana yake ni nini?
Yesu ndiye Masihi.
Mwingine?
Yesu ndiye mkombozi.
Kwa sababu Yesu Kristo alitegemewa tangia Agano la Kale. Kwa hiyo alipokuja ndio maana okay, Kristo Yesu ndiye Kristo, kwa sababu Kristo alikuwa anategemewa kuja.
Sio maelekezo mengi.
Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Yesu ndiye jibu ya mambo yote.
Yesu ndiye mwana wa Mungu.
Yesu ndiye mpakwa mafuta. Yesu ndiye mkuu. Yesu Kristo ndiye mpakwa mafuta wa Bwana.
Yesu Kristo, jina na Kristo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Kristo ni mpakwa mafuta. Yesu Kristo mpakwa mafuta ni mtu aliyeteuliwa kwa ajili ya ukombozi.
Kristo ndiye Mungu mwenyewe, maana Kristo ni Mungu mwenyewe. Kwa maana Israeli walimsubiri Kristo na walijua kwamba Kristo ndiye Mungu wa Israeli. Kwa tunaposema Kristo ndiye Mungu mwenyewe.
Basi Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Maana ya Yesu Kristo ni Yesu Mwokozi.
Ndio makofi tuone. Kwa sababu huu ni msingi Kwa nini Biblia imeandikwa? Kwa nini wanatueleza? Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Yesu ndiye Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa kuamini, yani kwa kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja apate kuelewa kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo ni zaidi ya kuokoka, ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo, kuokoka sawa, lakini ni zaidi ya kuokoka, ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama sisi wenyewe hatuwezi tukajua kwa undani nini maana ya huyu Yesu Kristo, nini maana yake, ni ngumu sana kuona kazi za Mungu zikifanyika. Ni ngumu sana. Tutauona uwezo wa Bwana, lakini tutauona katika kiwango kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Swali hili linakuja tena kwenye Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16. Kuanzia ule mstari wa 13. Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Twende kwa pamoja tusome. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yaani anauliza swali, hivi watu wanamsema mwana wa Adamu kuwa ni nani? 14 Akasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. 15 Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ninyi mwaninena kuwa. Yesu anauliza, hawa ni wanafunzi, ninyi mnanijuaje? Sawa, wengine wananijua hivi, lakini wewe unanijuaje? Na hili swali ndio Mungu anakuuliza leo. Hao wanasema hivi, hao wanasema hivi. Ndio swali leo Mungu anasema, wewe unamjuaje Yesu? Ninyi mnanijuaje? 15. Tuko pamoja? Twende mstari wa 15. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa nakuuliza, nini maana ya Kristo? Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nini maana ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17. 17 tusome. 1, 2, 3, twende. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Hivi unalionaje? Kwa hiyo tunahitaji roho ya kutufunulia. Yesu anasema Petro, mwili na damu havikukufunulia, ila Baba yangu aliye mbinguni amekupa kuyafunua haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba aliye mbinguni ametupa kufunua haya, ametupa kuyafunua haya, kumjua kwamba Yesu ni Kristo. Sasa usipoelewa kwa undani, sio kwa kusikia sikia tu, ulisikia watu wanasema na wewe unasema, lakini kujua maana Unajua, unaweza ukasikia watu wanamuita mtu fulani, wanasema rais, huyu ni rais, lakini usielewe eti yule mkuu wa nchi anaitwa rais, mkuu wa nchi ya Burundi anaitwa rais, lakini hauna undani wa kujua rais amebeba nini. Ila mradi unasema yule anaitwa rais, rais wa Kenya. Jamani, rais anakuja, lakini unajua rais amebeba nini? Unajua uzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna mtu akizungumza rais wetu ni kama mwenyekiti wa bodi kwake, yani ni cheo, lakini huyu akijulikana kwamba Yesu Kristo, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu anasema damu na nyama havikukufunulia. Sasa ni zaidi ya kuokoka, ni zaidi ya kusamehewa dhambi, ni zaidi ya kumwita Mwokozi, ni zaidi, lazima uende zaidi. Masia maana yake ni nini? Kristo maana yake ni nini? Usiishie ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo wewe tukikupaka mafuta leo unakuwa Masia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alafu angalia mtu aliyemjua kwamba huyu ni Kristo. Yesu akasema damu na nyama havikufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni amekupa kuyajua haya. Sasa angalia mstari wa 18. Mstari wa 18. Yesu anasema maneno haya. Anasema hivi, nami, moja mbili tatu twende. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Baada ya Petro Kugundua na kufunuliwa. Yesu anasema kupitia huo ufunuo uliofunuliwa wa kunitambua kwamba mimi ni Kristo. Kwa ufahamu huo, naomba mnisikilize vizuri. Sasa ukikosa ufahamu, kwa lugha nyingine, hauwezi ukalijenga kanisa. Ukikosa ufahamu wa kujua Kristo ni nani, huwezi ukafanikiwa kwenye huduma Mungu aliyokuitia. Kwa sababu Mungu hapa Yesu anamwambia kwa ufahamu ulionitambua kwamba mimi ni Kristo. Hawa wananisema hivi, hawa wananisema hivi, hawa wananisema hivi. Kwa ufahamu ulionijua kwamba mimi ni Kristo, kwa ufahamu huo kanisa litajengwa, hata nguvu za giza, hata mamlaka ya kuzimu haitaweza kupigana na hicho kitu unachokijenga, ikashinda. Sasa fikiria kama hujui Kristo ni nani. Bwana asifiwe sana. Kristo alikuja kuleta nini? Kristo alikuja kuanzisha nini? Ukiishia tu alikuja kusamehe dhambi, na hapo ni kapengele kamoja wapo, lakini alikuja kufanya nini? Bwana asifiwe. Tuko hapa kwa mimi naomba, yani anza leo ufunguo uanze kumuona Mungu leo. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu utaanza kusema, Mungu ataanza kukushangaza baada ya kumjua Kristo ni nani. Yaani vingine ulikuwa unatumia nguvu nyingi, utatumia nguvu kidogo na milango itafunguka. Kidogo. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mwamba umetokana na nini? Kumjua Yesu ni nani. Sasa alivyomjua sivyo wewe unavyomjua. Alivyomtaja sivyo yeye alifunuliwa. Wewe ulifunuliwa nini? Huyu Yesu akasema wewe Bwana umefunuliwa. Mpaka Yesu mwenyewe akasema umefunuliwa kunijua mimi ndiye Kristo. Sasa wewe ulifunuliwa na nani? Au ulisikia kwa mtu? Kristo ni mpakwa mafuta. Kristo no. Yesu, tunaposema Yesu ni Kristo, tunaposema Yesu ni Kristo, naomba unielewe vizuri. Unaposema wewe ndio Yesu Kristo, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Yesu ni mfalme uliyetumwa na Mungu kuja kubadilisha ulimwengu. Naomba unisikilize mchungaji, nisikilize vizuri sana. Usipomtambua Yesu Kristo kwenye maisha yako na kwenye huduma yako na kwenye kazi ya Mungu aliyokuitia binafsi, hii nazungumza binafsi, ukamchukua Yesu kama mfalme, ukamuona ni mfalme, ukamheshimu yeye ni mfalme, sio tena si mfalme tu, Ufunuo 19 mstari wa 13 unaniambia yeye ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Ukiishia tu maneno Bwana asifiwe, Yesu haleluya, ni mpendwa, utaona kwenye Biblia watu wote ambao Mungu aliwatendea miujiza kipindi cha Yesu wakati yuko hapa duniani, watu waliofanyiwa miujiza, watu walioponywa, watu waliobarikiwa katika mambo yote na Bwana Yesu, hawakumchukulia Yesu katika hali ya ukawaida. Naomba unisikilize vizuri. Siko hapa kupoteza muda na siko hapa kukupa mahubiri. Niko hapa kwa sababu ya kile ambacho nimesikia mbinguni na ambacho kimebadilisha maisha yangu na ambacho kinabadilisha huduma yangu na ambacho kinabadilisha familia yangu na ambacho kinaweka baraka. Usipomjua Yesu kwenye moyo wako, mimi sizungumzii na watu wengi, kwenye moyo wako ukafunuliwa huyu Yesu ni nani. Sikiliza, sikiliza wachungaji, miujiza ya Yesu iko nje nje tu, imejaa tele, lakini miujiza ya Yesu na maajabu ya Yesu hayaletwi na kitu kingine, yanaletwa na mtu kubadilishwa mtazamo wake. Wewe lazima ubadilike mtazamo wako unavyomchukulia Yesu. Mtazamo wako usipobadilika juu ya Yesu, wapendwa, tutakutana mwaka huu, tutakutana huko hivyo hivyo, mwaka kesho tutakutana huko hivyo hivyo. Yaani tutakutana tunawimba, sio tunaimba, wewe unaimba wimbo ule ule, kwa sababu lazima uinue viwango vya kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usipokuwa na kiu, Zakayo, Biblia inatueleza alikuwa mtu wa kimo mfupi, lakini akataka mchungaji akataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Alitamani kumuona Yesu ni wa namna gani, ilikuwa ni shauku. Na Yesu waga ni ajabu. Shauku yako isiponyanyuka ndani, inawezekana ukawa unamsikia Yesu kwa watu fulani anafanya, lakini nipo uinue kiwango cha shauku yako juu ya kumjua Yesu kuliko ulivyomjua.
Amina.
Kuna namna umeshamjua lakini hajakusaidia hata ambavyo unawaza. Yesu ni mkubwa sana kwenye Biblia, kwenye maandiko, lakini kwako hajawa mkubwa. Kwa hiyo unahitaji neema ya kufunuliwa zaidi kumwona Yesu ni wa namna gani. Lazima upande juu ya mti. Lazima uamue. Hayo ni maamuzi, wala ulazimishi. Lazima uamue. Zakayo aliamua mwenyewe. Aliamua. Ukikaa na kiwango hicho ambacho ulicho nacho taje, nikikaa na kiwango, hata mimi usiku wa leo sikubali, hata usiku wa leo kulala na kuamka nimjue Yesu wa leo. Nataka kesho yangu nimuone Yesu mwingine ameinuka kwenye kiwango kingine, maana Yesu huwezi ukammaliza. Sasa inakuwaje wewe Yesu wako umemmaliza? Yaani unamjua tu. Yaani unamjua nje, unamjua ndani, unamjua. Inua kiwango chako katika kumjua Yesu.
Januari, miezi 7 imeshapita. Tumebakiza miezi 5 kumaliza mwaka. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Bwana asifiwe. Yohana 17 mstari wa 3 unasema? Yohana 17 mstari wa 3 inasema? Yohana 17 mstari wa 3.
Anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sio nafikiri na. Hebu turudie tena tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Twende. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wapendwa, hapa tunapozungumzia kumjua Yesu, achana na mambo ya kuokoka, wote tumeokoka. Kumjua Yesu ni nani? Sikiliza wachungaji, ukisoma kwenye Marko ile sura ya 5, utamkuta mwanamke aliyekuwa na tatizo la damu aliyewaza moyoni mwake akasema, hebu tusome pale. Tusome pale. Kama Bwana ibarikiwe. Soma pale Marko 5. Tutasoma pamoja. Tunasoma pamoja. 5 mstari wa ngapi? Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Sikiliza, alisema moyoni mwake. Sikiliza watumishi wa Mungu, kama utaelewa hiki ninachokisema utamshangilia sana moyoni Mungu. Sikiliza wana wa Mungu, na nitaenda taratibu. Kama unasinzia na kupa pongezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kufanya muujiza wa uponyaji kiroho, muujiza wa kiafya, muujiza wa kifedha, muujiza wa baraka yote, havitegemei Mungu, vinakutegemea wewe. Narudia tena, nisikilize vizuri. Muujiza wowote unaotaka baada ya kuokoka, uwe muujiza wa kiponyaji, muujiza wa kiroho, muujiza wa kimwili, muujiza wa kifedha, muujiza wa kufanyiwa nini, havimtegemei Mungu hata kidogo, vinakutegemea wewe. Hujanielewa, hujanielewa, lakini utanielewa tu, utanielewa.
Muujiza wowote unaofikiria, muujiza wowote unaofikiria haumtegemei Mungu. Yanaleta mafundisho gani? Unakutegemea wewe. Angalia maandiko. Angalia maandiko. Angalia maandiko hapo 5 mstari wa 27.
Amen.
5:27 tusome tena moja mbili tatu twende. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Angalia mstari wa 28. Moja mbili tatu twende. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Aliyesema ni nani?
Yeye Musa.
Ni Yesu. Kwamba ukinigusa nitakuponya. Aliyeamua kwamba leo ninaenda kupona ni nani? Kuna mahali hapa Yesu alijipanga, leo naenda kuwaponya, mmoja wapo ni yule mwanamke. Alikaa akatafakari ukuu wa Yesu, akaangalia ukuu wa Yesu, akasikia mambo anayoyafanya, akaelewa, akaamini, akasema leo mimi sihitaji mkono wake, sihitaji anibandikie mkono, sihitaji mpaka anijue jina langu. Leo nikigusa tu vazi lake ninakwenda kupona. Muujiza aliutengeneza yeye mwenyewe, akafanya maamuzi yeye mwenyewe na akachukua alichotaka. Na akachukua alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo nakwambia chochote unachokitaka kwa Mungu. Maana Yesu alishasema Yohana ile 19:30 imekwisha, yake alishamaliza. Yesu alishamaliza. Yohana 19:30 alishasema imekwisha, alishatangaza kila kitu unachokitaka kimeshalipiwa, kila kitu. Sasa imebaki tufundishane, uone, tuone, uelewe. Kwamba twende vizuri. Ukiujua ukuu wa Bwana wa Yesu, nakwambia kuna mambo yataanza kufanyika. Wapendwa, Yesu alisema, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Yohana 8 mstari wa 31 32. Yohana hiyo. Sawa sawa. Sasa hapa tunaangalia ule mstari wa ngapi? 28, si ndio hivyo?
Amen.
28. Okay. Alipoyagusa mavazi ya Bwana Yesu, mstari wa 29, mara tusome 29, mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Tuendelee. Naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Akafahamu kwamba amepona msiba ule. Angalia wachungaji, angalia mstari wa 30. Moja mbili tatu, twende tuangalie vizuri mstari wa 30. Moja mbili tatu, twende. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, nani Nani aliyenigusa mavazi yangu? Kuna kitu kuna mtu amekuja akachota. Unaelewa? Kuna mtu amekuja akachota. Nguvu nasikia zimenitoka. Kuna kitu kuna mtu amechukua. Ni nani amechukua hicho kitu? Nataka kuambia, kwa Mungu unachukua. Yesu alishalipia deni.
Yes.
Nataka Mungu akusaidie. Nataka upate ufunuo. Nataka uelewe. Nani amemgusa? Nani amemgusa? Watu wengi wamemgusa Yesu. Waliamua wenyewe. Watu wengi waliamua wakamgusa, wakachukua vya kwao. Nimeshakwambia habari ya Zakayo. Alimgusa Yesu, alikuwa na shauku, alimgusa Yesu. Na Yesu akasema, kuna mtu ananitafuta hivi. Wapendwa, mimi nataka nikueleze. Pata ufahamu. Wewe unawezekana una staili yako, unasema hapa nikifanya hivi Yesu nitamgusa. Ukaamua kucheza sarakasi hapo, ukajibiringisha, piga chini. Mimi sizungumzii hayo. Sizungumzii mbwembwe. Nazungumzia ufahamu. Mtu alikaa akasema, hivi Yesu ni wa namna gani? Nasikia jamaa kamfufua Lazaro. Nasikia jamaa kiwete ametembea pale. Nasikia kipofu ameona. Hivi huyu mtu, yaani mtu ana reason, anafikiri. Hivi huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Anasema, hata kama nina nini? Sio useme Mungu aliniumba hivyo, lazima ushinde vizingiti. Akaamua ninashinda hiki nilivyoumbwa. Maana kila mtu hakuna aliamua kuwa mfupi au mrefu. Ninakwenda juu ya mti. Mimi nataka nione.
Safi kabisa.
Kuna vitu lazima uviruke. Usiwe na sababu. Hey, yeye aliamua lazima nione huyu Yesu ni wa namna ipi, yukoje? Japo mimi ni mfupi, huyu Yesu yukoje? Lakini lazima ushinde vikwazo. Hapa nimekaa chini chungulia Yesu ni wa namna gani? Yesu ni wa namna gani? Na Yesu, ukiwa na shauku ya kujua Yesu ni wa namna gani, na hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anauliza, hivi mimi ni wa namna gani? Hivi watu wananisemaje? Wewe usipokuwa na ufahamu mzuri juu ya Yesu, nakwambia huduma itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu mno. Unaweza ukasema labda mtu nakwambia hivi, unaweza ukawa na sababu labda nikipata hiki, shida sio hiki. Yaani mjue yeye ambaye ni kila kitu, ni yote katika yote. Mjue yeye.
Amen.
Tafuta kumjua vizuri. Unajua Yesu akamwambia Zakayo, shuka. Wala hakuna mtu aliyekuwa anamwambia yule ni Zakayo. Alimjua. Hapa kuna mtu hapa anajua kila kitu. Anaangalia moyo, anajua.
Yes.
Yaani hakuna aliyemwambia unajua jamaa yule aliye kule ni Zakayo. Alimwambia Zakayo shuka. Yaani ukishakuwa na hamu ya kumjua, anakujua kumjua wewe. Yaani moyo wako ukishakuwa na shauku, nataka nimjue huyu. Paulo kwa nini alifanya mambo ya ajabu kuliko mitume yote? Alisema nataka nimjue uweza wake, nguvu zake, za kufa kwake na kufufuka kwake. Nataka nimjue kwa kina, kwa mapana, kwa marefu. Nataka ukimjua mambo yanakuwa mepesi. Lakini ukimjua kidogo, mimi si nilikuja Nilikuwa na magumu mengi mengi. Kwa nini nilikuwa na magumu kama yale? Nilikuwa najua kwa nini magumu kama yale? Kwa sababu huduma ya huku huwezi ukailinganisha na huduma ya Dar es Salaam. Haikunitoa jasho hata kidogo. Kwa nini? Nikaja kujua nilipokuja huku nilikuwa na ufahamu mdogo juu ya Yesu. Sasa nilikuwa nimeshamjua Yesu. Nilipoenda kiwango hicho cha kwangu cha kumjua Yesu kilinifanya hakuna kufuta jasho. Kwa sababu yaani ni kama mtu wewe uko hapa, hata nikikubariki leo na gari, funguo nikakupa hizi, nenda gari liko hapa, unaliacha hapa, unaliacha. Sasa nguvu ya gari ni ufunguo. Sasa wakati ule nilikuwa nina kafunguo labda kamoja. Kwa kadri miaka ilipozidi, Mungu kanipa mafunguo mengi ya kujua Yesu ni nani, Yesu ni nani. Kwa hiyo shetani akinijia anasema bwana wewe umechelewa wewe, mimi namjua mliye naye. Kwa hiyo yale magumu ambayo nilikuwa nitumie misuli sasa mimi namjua. Na shetani anasema huyu. Maana kila pepo, kila nguvu ya giza inapokuwa inakushambulia kwenye huduma, kwenye nini, kwanza inaangalia akili yako. Huyu jamaa ana ufahamu gani? Akili yake ikoje? Ni wale ambao wakiweka mikono wanakemea pepo, pepo anasema atoke, atoke, tumwagie maji kwanza. Leta maji. Ada huyu ndo akili zake. Atoke, atoke. Fungeni siku tatu. Kavu, alafu mtatoka. Jamani tufunge siku kavu. Kwa hiyo nyie mnatolewa unabii na mapepo. Alafu kuna watu hawana kiwango cha kiroho. Yaani hawana level ile ya kiroho. Wanasema na sisi tunasema kama Yesu. Wewe ni nani? Wewe unasema wewe nani wakati jana umetoka kusema uongo? Alafu wewe usidanganye kwamba mimi ni mtu wa jirani yangu. Maana wewe unasema uongo na pepo linasema uongo. Sasa na mimi tunauliza wewe ni nani? Yesu aliuliza siku ile wewe ni nani? Na mimi nauliza wewe ni nani? Umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Unauliza wakati
Na kweli.
wewe sasa wewe na pepo si marafiki? Wote mnasemezana uongo. Achana na mambo mengine. Inua kiwango chako cha kumjua Yesu. Inua level. Kwa nini tunakuja chuoni? Umekuja kuinua. Kuna vitu vingi, lakini suluhisho la mambo yote, unamjuaje Yesu? Maana kuna mtu hapa anaweza akapewa karatasi, hebu nieleze unavyomjua Yesu. Kwa karatasi hii anaweza akaandika karoti hapa hapa mpaka hapa, Yesu ni Mwokozi, amemalizia. Lakini kuna mwingine kama haya makaratasi yote ameandikwa jina la Yesu, Yesu ni nani? Sasa na umekuwa ubwana wa Yesu umepanuka kiasi gani ndani yako? Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame tunakuwa na break. Enda kukuwazia mawazo yaliyo mema.
Tunakuinua na kukushukuru tena kwa sababu umekuwa mwaminifu Bwana.
Inua mikono yako mbele ya Bwana.
Asante kwa ajili ya uweza wa damu zako mtakatifu.
Shukuru Bwana.
Tuna kila sababu
Bwana afanye kitu kumjua yeye. Ufahamu wa mwambie Mungu, ufahamu wangu
jina lako Yesu,
ukawe ni wa tofauti.
jina lako Yesu, naomba ee Bwana
Nataka nikujue na uwezo wako. Nataka nikujue na nguvu zako.
katika jina la Yesu.
Nataka nikujue.
Nikujue kwa namna nyingine, nataka nikujue, nataka nikujue. Kuna majiant yataenda kuinuka, kuna watu watakwenda kuinuka, kuna watu hawatatumia nguvu nyingi sana kama alivyokuwa anatumia, maana ufunguo utawekwa mikononi mwao. Baba asante, Baba asante, endelea kufanya jambo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Endelea kumwelewesha kila mtu, yafanye mambo kuwa mepesi Bwana, fanya wepesi kwa kila mmoja wetu, fanya wepesi kwa namna isiyokuwa kawaida, fanya wepesi kwa nguvu na maajabu, fanya wepesi kwa uwezo na nguvu, fanya wepesi ili kila mmoja Bwana apate kuelewa na kufahamu na kuona kwa utukufu wa jina lako Yesu, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi. Amen.